Karibu mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mwenzangu hapa nafahamika kama Judith Mwamuye. Baada ya vuta ni kuvute kati ya maafisa wa polisi na wakazi wa Dunga Unuse eneo bunge la Changamwe kuhusiana na utata wa ardhi hiyo, sasa hatua ya kutafuta suluhu inaonekana kubisha hodi. Hili lilidhihirika baada ya mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Daktari Mohamed Swazuri kufichua jina la kampuni inayosemekana kumiliki ardhi hiyo. Oscar Ocheng anatuarifu zaidi.
Mzozo wa ardhi eneo la Dunga Unuse ulitishia kugawanya viongozi huku wakazi wa eneo hilo wakiachwa bila makao baada ya nyumba zao kuvunjwa. Katika kikao cha kutatua swala la ardhi eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa, mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Daktari Mohamed Swazuri amesema kampuni ya Westlands Property Limited inamiliki ardhi hiyo, ila italazimika kukaa na wakazi hao kutafuta suluhu.
All these are 5 parcels of Dunga Unuse, ranging from 0.6 to 3.16 acres. I think the total is 6.94 acres, almost 7 acres. And they are freehold properties in the name of Westlands Properties Limited. That is the owner of Dunga Unuse.
Wakati wa kikao hicho, baadhi ya walowezi na wanaosemekana kuwa wamiliki wa mashamba kaunti ndogo ya Kisauni walifanya kila wawezalo kuthibitisha ardhi hizo ni zao. Mojawapo ya malalamishi yaliyofikishwa mbele ya tume hiyo ni kuhusu sehemu ya Zumzum yenye ekari 70. Hata hivyo, Swazuri amemtaka mmiliki wa ardhi hiyo kuafikiana na wakazi hao kuhusu sehemu ya ardhi wanayoweza kupewa ili kutatua mzozo huo.
Hiyo ndio tunasema tutakuwa na mazungumzo, na amekubali kuzungumza kuangalia atapeana kiwango gani. Sawa, nafikiri hiyo.
Naye aliyekuwa waziri wa ardhi katika kaunti ya Mombasa ambaye sasa ni katibu wa kaunti hii Francis Thoya ametaka tume ya ardhi kutatua swala la ardhi kikamilifu katika eneo la Pwani.
Ikiwa tunaweza kukubaliana nao tukakaa chini angalau tupate mahali pa kuwastiri watu wao, manake hata tukisema tutachukua hatua hii, ujue kwamba chairman, hatutakuwa na mahali tunapeleka hawa watu. Kwa hivyo on that humanitarian ground ingekuwa vizuri kwamba tukae chini pia na Zumzum, tumsikize, tumuombe. Najua wao si watu wabaya.
Oscar Ocheng, Pwani TV, habari za Mwambao.